Uwepo wa athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayosababishwa na mambo mbalimbali ikiwamo ukataji wa miti umeleta athari nyingi na ongezeko la joto linaloathiri viumbe hai pamoja na mimea. Ili kukabiliana na hilo, Tanzania inachukua hatua mbalimbali za kukabiliana na janga hilo.
Na wachimbaji wadogo wadogo wamekuwa ni waharibifu wa ukataji wa miti na kuacha misitu ikiwa wazi na kuleta jangwa katika nchi. Hivyo kwa vile wao STAMICO wamekuwa frontline kwa hili, nafikiri tutazunguka Tanzania mzima kusimamia hilo, na nyinyi waandishi wa habari mzunguke muangalia hilo kuhakikisha, je, miti hii inayopandwa ifike iwe ni kichocheo ya kuleta green carbon na kuleta nchi yetu iwe ya kijani. La pili, mabadiliko ya tabia ya nchi na ukataji wa miti inawaathiri wenzetu walemavu wa ngozi. Wao wanapata radiation kutokana katika mionzi, hivyo kivuli kikubwa kwa wao itakuwa tumeokoa sana. Na
Sisi tunashiriki kutafuta uhai wetu kupitia miti kupandwa, kwa sababu sisi tunaamini miti ikipandwa lifespan yetu inakuwepo, kwa sababu tutaondoa saratani ya ngozi. Lakini pili, pia ni fursa. Tumeona kuna nishati mbadala ya kutumia ambao sisi pia kama watu wenye ulemavu ni fursa, itaondoa harakati za kwenda kutafuta mkaa na baadaye kwenda kutumia nishati ambayo imezinduliwa.
Bila shaka, hatua hizi ni matokeo ya majadiliano ya mkutano wa jiji la Lima nchini Peru maarufu COP20 kuhusu masuala ya mazingira. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.